Mtazamaji, mbali na masuala ya afya, tuangazie sasa siasa, ambapo mzozo wa uongozi katika chama cha Democratic Action Party DAP-K baina ya kiongozi wa chama Eugene Wamalwa na naibu wake ambaye ni gavana wa Trans Nzoia George Natembeya unaendelea kutokota, huku ikiibuka kwamba kuna maombi mawili, moja kutoka kwa wandani wa Wamalwa ambao wanataka kufurushwa kwa Natembeya na la pili kutoka kwa wandani wa Natembeya ambao wanataka Wamalwa akanyage kubwa kubwa. Hatma yao itajulikana wiki mbili zijazo, anavyoarifu mwanahabari wetu Ibrahim Karanja.
Okay, Chairman.
Baada ya tofauti za kimya kimya ndani ya chama cha DAP-K kwa muda, jipu sasa limepasuka mbele ya umma na kuanza kutoa usaha.
By the likes of.
Tofauti za kiongozi wa chama Eugene Wamalwa na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, ambaye ni mmoja wa manaibu wa kiongozi wa chama, zikilazimu kufanywa kwa kikao cha kamati ya usimamizi wa chama katika makao makuu ya Chui House mtaani Karen jijini Nairobi.
The National Management Committee has deliberated and found that there is therefore a serious dispute between members of the party. The National Management Committee has therefore decided to refer all petitions to the Internal Dispute Resolution Mechanism, that's the IDRM, to handle this urgently and to ensure the party activities continue uninterrupted.
Lipo ombi la kutaka ang'atuliwe Eugene Wamalwa kama kiongozi wa chama. Vilevile lipo ombi tofauti la kutaka kung'atuliwa kwa Natembeya kama naibu kiongozi wa chama, na ombi lingine likihoji ufaafu wa baadhi ya wanachama wa kamati kuu ya chama, yani NEC. Hata hivyo, ni maombi haya ya kutaka kung'atuliwa kwa Wamalwa na pia kuondolewa kwa Natembeya yanayosababisha tumbo joto chamani, kiasi kwamba mkutano wa leo ulifanyika huku makumi ya vijana wakilinda makao makuu ya chama kwa madai kuwa kungekuwa na mashambulizi.
I don't feel threatened at all. We are a democratic party. In fact, we have said anyone who wishes to run for any seat in our party is free to do so. And we have space and mechanisms to resolve any dispute. So there's nothing we can't handle because we are seasoned and we can chew gum and scale the stairs at the same time.
Natembeya ambaye hakuwa katika kikao hiki alizungumza pindi tu kilipokamilika.
Intimidation tu, so atajaribu kutafuta mtu mwingine kuintimidate. We cannot be intimidated like that. Yeah. Na hii chama tunajua mahali tunaipeleka. As a team, as a group, and by the way, we don't run any splinter groups there because we believe if you're united, we are stronger. By the way, unaweza kuunda chama mwenyewe na members wanakuja wakutoe. Yeah. It's just within the provisions of the law.
Kuna cheche nyingi zikiwemo za kuwa baadhi ya wanachama wa DAP-K wamenunuliwa na upande wa serikali kusambaratisha upinzani magharibi mwa Kenya. Ibrahim Karanja, NTV.